Maana najua huko mbele tutajenga mabweni. Nilikuwa naangalia ramani. Ramani inaonyesha tutakuwa na mabweni. Tukiwa na mabweni maana yake tunakaribisha na watoto kutoka sehemu nyingine waje kusoma kwetu. Kama tunawakaribisha hawa watoto wa sehemu nyingine, maana yake watoto wetu pia inabidi wasome. Tusije tukawa tunapokea tu wageni jamani, au sio? Watoto wetu wawe nambari moja kusoma hapa. Tutoe madaktari hapa, tutoe mainjinia hapa, tutoe wanasheria hapa. Tutoe walimu bora wanaotumainika nchi hii wapi? Hapa. Kwa hiyo baada ya hayo nisitaki kuwapotezea muda mrefu, na mimi nilikuja angalau nikisema tulipokea hela niseme na mimi angalau nilishika chepeo pale Kimaghai. Na mimi nilishiriki maendeleo na wana Kimaghai. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa hilo, lakini pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha tarehe 29. Kwa sababu ili watoto wasome vizuri nyumbani naye inabidi kuwe kuna wazazi wanajielewa kidogo, kuna hela, kuna unafuu wa maisha. Tunajua tuna changamoto kidogo ya mavuno kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, mvua imekuwa inasumbua na matatizo mengi ambayo yanasababisha hatuzalishi vizuri kwenye kilimo. Tumemkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe. Tarehe 29 tutakuwa na zoezi kubwa sana la ufunguzi wa mradi mkubwa wa kubadilisha maisha yetu, lakini na kufanya utunzaji wa mazingira. Tutafanya pale Mpwapwa. Tulishakubaliana na waheshimiwa madiwani watahakikisha watu wanafika. Na wakaribisha sana kwenye hiyo event. Karibuni mno. Baada ya hayo bwana, mimi niseme Kimaghai hoye na kazi iendelee. Kazi iendelee. Nawatakia kila la heri.